Ziara ya Azimio la Umoja katika ukanda wa Pwani imeingia siku yake ya pili hii leo. Kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na viongozi wengine wakijumuika katika uwanja wa Tononoka ili kurindima ngoma ya azma ya urais mwaka huu. Odinga ameichukua fursa hiyo kupuzilia mbali madai kwamba uwaniaji wake wa urais ni mradi wa serikali.
Kinara wa ODM Raila Odinga na msafara wake wa Azimio la Umoja ulitua katika uwanja wa Tononoka katika kaunti ya Mombasa hii leo. Kaunti ambayo imetambulika kuwa ngome ya kinara wa ODM Raila Odinga katika chaguzi zote tatu zilizopita.
Tuungane pamoja, tulifanye hiyo ukombozi ya kiuchumi ya taifa letu. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Tumesema kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, apate elimu sawa sawa. Na akimaliza hiyo elimu apate kazi ya maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow.
Huyu baba ndiye atatuletea free secondary education. Huyu baba ndiye atapatia kila kijana, kila mama, kila mzee atapatiana 6000 Kenya shillings hata bila kwenda kazini.
Nyinyi watu wa Mombasa mnaweza toshea ndani ya wilbaro? Mnaweza toshea ndani ya wilbaro? Wacha nione wale wanasema sisi hatutoshei ndani ya wilbaro.
Leo umati mkubwa ulimiminika katika uwanja huu kusikia sera na ajenda za Raila Odinga anayewania kiti cha urais kwa mara ya tano.
Inawezekana, si inawezekana? Hiyo ndio sababu tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja.
Pinduru ya Raila.
Katika ziara yake ya siku ya pili katika ukanda wa Pwani, Raila amesisitiza kwamba afya bora kwa wote, kiinua mgongo cha shilingi 6,000 kila mwezi na umoja wa taifa ndiyo ajenda kuu na muhimu katika manifesto yake, huku akiahidi vijana kupata ajira na manufaa kutoka kwa bandari ya Mombasa.
Kusukuma wheelbarrow. Wale ambaye wanataka kufanya biashara watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Kama hizo biashara yao imeshanawiri, ndio sasa wataanza kulipa. Hiyo sasa nasema baada ya kuwa waajiriwa watakuwa waajiri.
Shilingi 6,000 ambaye baba amesema ataweka katika mfuko ya kila mwananchi ni kitu ya kuinua mwananchi wa pwani juu. Hii si wheelbarrow ambaye inakuweka chini.
Viongozi kadhaa kutoka sehemu mbalimbali pia walijumuika katika msafara huu wa Azimio la Umoja ili kumuunga mkono Raila Odinga katika azma yake ya urais na kurindima ngoma ya ushirikiano hadi Ikulu.
Wanasema ukiona wingu limetanda ujue mvua itanyesha, na mvua itakayonyesha itanyesha Ikulu, mvua ya Baba Raila Amolo Odinga. Wataweza?
Baba, while you are away, walikosa mtu ya kutukana mpaka wakatukana nchi ingine.
Tofauti ya Raila Odinga na William Ruto ni kama usiku na mchana, sivyo? Ni kama usiku na nini na mchana.
Kufika mwezi wa 5 atakuwa amekubali kwamba rais wa 5 si mwingine bali ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Hata hivyo, Raila Odinga amekanusha madai kwamba yeye ni mradi wa serikali, akisema kwamba yeye ndiye aliwaajiri William Ruto, Musalia Mudavadi na hata Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa waziri mkuu. Hivyo basi haiwezekani kuwa kibaraka wa yeyote.
Mimi niliajiri yeye kama waziri yangu ya kilimo. Alipoiba mahindi nikafuta yeye. Kibaki akamwokoa yeye. Tulifanya na Musalia Mudavadi Niliweka kama naibu wangu wa waziri mkuu, unajua namna hiyo. Hata Uhuru si alikuwa naibu yangu? So Uhuru alikuwa a deputy prime minister yangu. Naweza kuwa project yake. Naweza kuwa project yake.
Msafara huu utaelekea katika kaunti ya Kwale hapo kesho. Kazogunga, runinga ya Citizen.